Ehe.
Ataanguka.
Anayejiinua.
Yaani anayejibwaga yeye atainuliwa. Kwa hivyo tuache kujiinua ama tuache kuinua dini yetu, maana hakika niliyo nayo Uislamu mnasema kwamba Uislamu ndio dini ya kweli.
Ehe.
Hakuna dini ya kweli. Dini ya kweli ni mtu ashike neno la Mungu.
Hayo sasa ni maneno yako.
Msidanganyane.
Hayo ni maneno yako mzee Simeon.
Kidogo mzee, kitu kidogo tu, kidogo tu mzee.
Tulia.
Sawa, subiri kidogo. Sawa. Subiri kidogo tu mzee. Kitu kidogo tu mzee.
Sasa ni yapi tena nayo?
Kitu tu mzee wangu kidogo. Na mimi nakuomba kama mtoto wako, wajua wewe ni mzee wetu. Sasa pengine nakulazimisha na kuomba kama mtoto wako. Angalia, kama hiki vizuri. Subiri kidogo mzee, kuna kitu naomba kukuuliza. Wajua sisi ni watoto na kwako ni watoto sana. Lakini katika mafundisho tumekuja kwa ajili ya kufundishana. Ndio maana tuko pamoja. Sasa swali langu mimi ni kwamba Mungu anapoamrisha vua viatu, lau amekutokea wewe ungekuwa Musa pale kwenye msitu, ungemwambia kwa nini wewe Mungu unataka nivue viatu? Kwa nini kule nyumbani nitalala navyo? Ama utafuata amri? Sijui umenielewa? Sawa, subiri. Wewe uko hapa tu, ngoja kidogo. Mimi namuuliza mzee wangu pia yeye. Sawa, mimi nakuuliza hivi. Sawa, mimi nakuuliza wewe ndugu yangu. Hivi sasa huyu mzee kama anaingia motoni kwa Mungu utamtetea? Haya, hili swali nilikuwa nimemuuliza mzee wangu alafu nirudi kwako. Tunafahamu? Mzee, andiko limesema kumwambia Musa avue viatu mahali patakatifu, si ndio? Lakini unasema ikiwa mimi sikuvua, kwani hata kule kitandani nitalala navyo? Kwa maana maswali haya hayafai kwetu sisi, yanafaa kwa Mungu aliyeamrisha lile jambo la kuvua nini? Viatu, kwa sababu ile ni amri ya Mungu. Mwanadamu anapoamrishwa na Mungu anafaa afuate, afai kwamba amuulize maswali Mungu, unless awe ana andiko lingine ambalo linaonyesha ufahamu tofauti na ufahamu wa andiko hilo. Ndio maana namuuliza mzee wetu ile swali, anasema nataka kumjibia. Haya,
Mzee ameridhika?
Haya, ninaitwa Daniel Hirbayo Wario.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe.
Nawe pia.
Amen. Unaitwa
Daniel Hirbayo Wario. Sijui unaitwa nani?
Shabash Abdalla.
Haya, tuendelee.
Asante. Albai, bila shaka Mkristo sana eh?
Naam. Sana.
Unaonaje mahubiri yetu?
Kasoro nyingi.
Kasoro nyingi. Karibu. Ndio maana tumeweka meza tukosolewe. Sisi hatuhubiri peke yetu kama vile crusade, aje aimbe umeelewa ndio hivyo hivyo, ukaelewa ndio hivyo hivyo.
Asante.
Sisi tunatoa nafasi utukosoe kama ulivyokuja hapo. Karibu tukosoe.
Haya, kwanza tunasaidiana katika sehemu ya kiatu, ya viatu.
Ya viatu. Haya, tusaidiane.
Ndivyo ilivyonenwa katika chuo ya kwamba Musa avue viatu kwa sababu amefikiria mlima wa Bwana.
Ni kweli. Ehe.
Lakini swali mzee alikuwa ameuliza, ilikuwa misituni, ilikuwa kanisani, ama ilikuwa misikitini? Ndivyo alivyouliza. Sasa jibu ilikuwa ni umwambie ilikuwa misituni, hata kama ni jangwani. Kule jangwani haikuwa nyumbani, haikuwa misikitini, haikuwa kanisani.
Sawa. Aha.
Hiyo ndio ilikuwa jibu sahihi.
Kwa hivyo wewe ukienda msituni unavua viatu.
Ngoja, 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 ngoja,
Hey, nangoja. Hey, nangoja mimi.
ngoja.
Hey.
Haikuwa misituni, haikuwa nyumbani, wala haikuwa kanisani, haikuwa misikitini.
Ehe. Ndio. Ehe.
Pale alikuwa jangwani, mahali alikuwa analisha kundi la mkwewe.
Ni kweli. Kweli.
Ndio malaika wa Mungu alimtokezea.
Ndio.
Kwani alipomwambia hivyo, Mungu alikuwa anamaanisha nini kwa Musa?
Alikuwa anamaanisha nini?
Jambo la kwanza ni ujue alikuwa anamaanisha nini.
Ehe.
Musa alitoka katika utawala wa Kimisri, na Musa alitoka katika utawala wa Farao, alikuwa anakaa kwa mfalme Farao.
Ndio.
Na mahali alipotoka Musa alikuwa amejichovya sawa na Wamisri kwa utawala ule, kwa makosa walioyafanya watu wa Misri. Na kwa sababu hiyo siku ya wanakutana na Mungu, ilikuwa Musa alikuwa na makosa mengi, hangestahili kusimama mbele za Mungu. Ndiposa neno ambalo ulilifundisha, maneno sehemu nyingine uliyasoma kwa Biblia, ukasema Mungu alikuwa akitumia mifano kuwafundisha watu. Na kwa mfano huo huo ndio alitumia kwa Musa avue viatu. Na kama ilikuwa ni kuvuliwa viatu, nataka nikuulize swali wewe.
Niulize.
Kiatu ndio huenda kuzini ama ni mtu?
Ni mtu.
Ni mtu. Kiatu ndio inaua mtu ama ni mtu?
Ni mtu.
Kiatu ndio inaiba ama ni mtu?
Ni mtu.
Kiatu ndio inafanya masengenyo ama ni mtu?
Ni mtu.
Je, uhusiano wa dhambi na kiatu inaingiliana wapi kwa mwanadamu?
Haya, mpe huyu.
Yoshua 5:13. Musa alikuwa na madhambi na utatuambia madhambi yake ni yapi?
Vipi wewe?
Yoshua 5:13.
5:13 kitabu cha Yoshua. Atuonyeshe madhambi.
Alafu kwa nini unalinganisha moyo na kiatu? Mbona hapo ufundishi? Fundisha watu. Kwa nini unalinganisha moyo na kiatu? Hapo mbona unaacha wazi? Lakini huko kwengine unajifanya tunaelewa hicho hiyo kiatu ni dhambi hiyo. Dhambi hiyo kiatu.
Yaani Mungu akwambie usizini. Alafu hapo useme angesema usivae kiatu, ukaelewa ni kuzini.
Amri zinatofautiana, kuna amri ya kuvua viatu na amri ya kutubia, kuacha uzinifu.
Sasa
5:13. 5 5:13.
Anzia 13 tu.
Nianze 13 kitabu cha Yoshua.
Kuna ujumbe muhimu wapate kuelewa.
Inasema, Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Inasemaje? Yoshua huyo ambaye Musa alipoondoka yeye ndo alichukua hatamu kuongoza wana wa Israeli, alikuwa karibu na mji wa Yeriko.
Akavua macho yake,
Akavua macho yake, bi maana alitazama kwa muono wa mbali
na kuangalia,
kisha akaangalia huko mbali anakoenda, nini?
na tazama Mtu mume
Akatokea mtu, huyo ni malaika, lakini alikuwa hajajua. Mwandishi akatuambia akatokewa na mtu mume
akasimama kumkabili mbele yake,
akasimama kumkabili mbele yake.
Naye
Yoshua alikuwa kwenye vita muda huo. Endelea.
Naye alikuwa na upanga, naye alikuwa na upanga,
Upanga wazi mkononi mwake,
upanga wazi mkononi mwake.
Kwenye mkono ana upanga uko wazi, uko tayari kwenye vita.
Yoshua akamwendea
Yoshua akamwendea yule mwanaume akamwambia nini?
na kumwambia, Je,
Je, wewe upande wetu, wewe mwanaume wewe uko upande wetu sisi ama upande wa adui zetu? Au upande wa adui zetu? Sikiza vizuri hapo wewe.
Akasema, La, lakini nimekuja sasa,
Akasemaje? Akasema la, lakini lakini nimekuja sasa. Nani?
Ili amiri wa jeshi la Bwana.
Nili amiri wa jeshi la Bwana. Kumbe aliyekuwa amekuja ni amiri wa jeshi la Bwana, sio mwingine, ni malaika Gabriel, anaitwa amiri wa jeshi la Bwana. Amekuja kwenye vile vita amsaidie Joshua. Sikiza vizuri, nini kilitokea?
Yoshua akapomoka kiuso uso.
Joshua alipomusikia malaika anamwambia ametoka kwa Mungu, yeye ni amiri wa jeshi la Bwana, yani ni malaika. Yoshua akapomoka kiusouso
hata nchi.
Sikiza vizuri hiyo.
Naye akasujudu.
Unajua wewe Joshua hakuwa Mkristo pia, alikuwa Muislamu. Akapomoka hivi kiusouso hivi, akafanyaje?
Akasujudu Nchi.
Hata wapi? Hata nchi ndio hii hapa. Sawa, kichwa ndio hiki, akasujudu hivyo.
Inaendelea ikisema,
Ndio yule
akamuuliza, Bwana, Bwana wangu aniambia nini mimi?
Yoshua akamuuliza yule malaika, Bwana wangu, yani Mungu wangu, ananiamrisha nini mimi mtumishi wake? Amri ndio hiyo inakuja. Ipi?
Huyo amiri wa jeshi la Bwana
Huyo amiri wa jeshi la Bwana ambaye ni malaika Gabriel akamwambia Joshua nini?
akamwambia Yoshua, Vua viatu vyako Miguuni mwako.
Nini? Unaona? Vua, kwa sababu katika pite yake viatu vina najisi. Huwezi ukaona viatu na najisi.
Uchafu, alafu wewe tufanye nini? Uongee na Mungu. Hicho ndio kitu ambacho kinazingatiwa, usafi kwanza wa wewe mwili wako, kisha wa nafsi yako. Ndani ya nafsi yako ni kitu chengine kabisa ambacho hata wewe hapo ukiniambia uko na usafi katika nafsi yako, lakini mwili wako una uchafu, bado huna kitu wewe. Bado haiwezekani uwe na usafi kwa moyo wako ambao hatuuoni, alafu eti nje uko mchafu. Endelea.
Endelea kusema, kwa kuwa mahali hapo usimamapo,
Akaambiwa vua viatu vyako kwanza Joshua, ndio uongee na Mungu, kwa kuwa
mahali hapo usimamapo
hapo mahali uliposimama Ndio maana nikamuuliza mzee, na wewe umechukulia hatamu yake.
ni patakatifu.
Je, mahali patakatifu kanisani ni mahali patakatifu au sio mahali patakatifu? Kama ni mahali patakatifu, maandiko yanatuambia mahali patakatifu fanyeje?
Haya.
Uvue viatu.
Makosa ya Yoshua ni gani?
Kosa amefanya Yoshua ni kosa gani?
La Musa, kosa la Musa tuambie.
Ya Musa amesema Misri, ya Yoshua.
Haya, kosa Musa ya kwanza alikuwa muuaji.
Asante.
Ya pili, Yoshua pia alikuwa sawa tu na yeye.
Kosa la Yoshua Aliua nani?
Hatuwezi wataja majina wote lakini kosa la uuaji ilikuwa kwao.
Kwa hivyo wewe
Ngoja, ngoja, ngoja.
unamsingizia Yoshua.
Umeuliza swali na unajibiwa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo usijaribu kucross swali.
Au asicross, mimi sio kawaida yangu.
Nimekuwa na muda wa kukusikiliza, wewe na kuwa na muda wa kusikiliza.
Lakini ujibu unachokuuliza.
Na mimi nakujibu kile unachokuuliza.
Sio huo muda unauomba uje ufurahishe watu tu.
Ndio nasema
Jibu chenye na kuuliza.
ndio ninakujibu kile unachoniuliza.
Ni kipi nakuuliza?
Tena zaidi ya hiyo, mimi ndimi baba yake majibu.
Sawa.
Haya, twende sasa.
Babake majibu.
Ndio ninakujibu.
Babake majibu. Swali langu, Joshua aliamrishwa afanyeje mahali patakatifu?
Sema. Avue viatu kwa miguu yake katika nchi aliyosimamia takatifu.
Wapi? Sehemu gani? Ile ambayo ni sawa. Kanisa ni sehemu takatifu, sio sehemu takatifu?
Ni takatifu.
Kama ni sehemu takatifu, kwa mujibu wa andiko hilo, natakiwa ufanyeje?
Uvue viatu.
Mnavua nyinyi wa Kristo kanisani?
Ndio tunavua.
Mnavua.
Yes.
Takbir! Mchezo umeisha.
Ndio tunavua.
Si mchezo umeisha.
Bado haijakuwa takbir vile unavyofikiria. Anza kusikiliza.
Mchezo umeisha.
Tunavua.
Unaona maneno?
Uliza swali, tunavua vipi?
Tulia.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tulia. Mimi
Uliza swali, tunavua vipi?
maandiko yashaniambia vinavuliwa
Mpe time.
Hapana.
miguuni.
Ina maana
Mpe time.
Wewe subiri.
hautaki kujibiwa.
Mpe time.
Angalia, sikiza nikwambie sasa.
Subiri. Wewe una viatu hapo?
Ngoja, ngoja, niko nayo, hata wewe uko nayo.
Uko na viatu eh?
Twende pole pole, usiende haraka.
Tunaenda tuko pole sana. Viatu umevivaa wapi?
Viatu inayotajwa katika Biblia.
Viatu umevivaa wapi?
Ngoja, viatu inayotajwa katika Biblia
Sio inayotajwa katika Biblia. Wewe umevaa viatu wapi?
inakuambia kiatu inayotajwa katika Biblia ni dhambi.
Jamani, msikize kwanza. Msikize.
Ni dhambi eh?
Ndio ninakutolea.
Toa andiko. Toa.
Fungua Marko mlango wa 7.
Ehe. Ukiona mahali viatu ni dhambi, mwalimu, simamia hapo.
Marko mlango wa 7. Na hapo ndipo utajua ya kwamba Yesu alikuwa anamaanisha nini ama Mungu alikuwa anamaanisha nini.
Mpe asome baba, mpe asome, mpe asome. Mungu hajui dhambi na kiatu, ndio unachotaka kutufundisha. Soma.
Au nigeuzie huyu. Unigeuzie huyu.
Soma mstari wa 8.
Haya, Marko 7:8.
Haya.
Tuone viatu ni dhambi. 8 nasema ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Ndio.
Akawaambia vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake, amtukanaye babaye au mamaye,
Nini? Hey. Kufa na afe.
kufa na afe.
Hey.
Endelee. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni korobani, Ni kurubani, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho.
Mwalimu, hilo andiko hana.
Endelea, endelea.
Haya, huwa basi. Inaendelea kusema wala
Anafanya mazoezi uwanja wa
hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana. Tena mfanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Kwa 15 basi.
Gazeti sasa.
Endelea, endelea.
Haya, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kimemwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo.
Gazeti unataka pointi gani?
Rudia tena mstari huo.
Anasema nirudie 15.
Arudia.
Inasema hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kimemwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Ndivyo.
Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
Ushapata pointi au bado?
Rudi mstari ile ya 15, nasema nini? Rudia ukisoma kwa maneno kwa uwazi.
Aya,
Awe rudia, wewe unafikiri sijui?
mimi ndio kazi yangu hii.
Hujui.
Nasema kwa uwazi, nasema
Yaani hujui, sasa sikiza nitakachokujibu sasa.
subiri sana nimsomee.
Msomee.
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu
Hakuna kitu kilicho nje ya
Ngoja isome alafu utakuwa mic uongee.
ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo
vile vimtokavyo.
ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Ni vitu gani hivyo vinavyo?
Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie.
Haya, ongea.
Kile kinachotoka nje kikaingia kwa mwili, iwe kiatu, iwe nguo, mpaka chakula, hakuna kinachoweza kumtia unajisi mtu wala kumhesabia dhambi mtu, bali ile inayotoka ndani mwa mtu, vitendo ambavyo vinamfanya mtu aingie katika dhambi, hivyo ndivyo vinavyokutia wewe unajisi.
Haya, mpe huyo.
Hapo ndipo Mungu alikuwa anamwambia Musa, vua viatu.
Mpe huyo. Haya, mpe huyo. Haya, mpe huyo.
Hapo ndipo Mungu alikuwa anamwambia Yoshua, vua viatu, na Yoshua akavua na akainama mbele za Mungu.
Haya, mpe huyo.
Kwa hiyo kile unachokihubiria ni tofauti na Mungu anachomaanisha.
Wewe ndio unasema kaa hapo, sikiza sasa hiyo. Walawi 11:7.
11:7 mambo ya Walawi.
Ikikugusa ikikutia unajisi. Biblia hiyo hapa haipinge tena. Sasa utaniambia wewe ndio umeelewa makosa au ile andiko la uongo ndani ya Biblia? Soma. Hey, wewe hujui unaenda wapi? Bila kunyamazia tunakushangaa. Hapo ndio unaingia kwenye mkendo wa Paulo. Soma.
Twende tu pole pole.
Niko pole sana mimi.
Pia
Niko pole sana ndugu yangu, pole sana. Endelea.
Walawi
11:7.
11:7 mambo ya Walawi inasema 11:7.
Changamka.
Aya 11:7 mambo ya Walawi inasema kwa wenye kuandika. Na nguruwe,
Sikiza na hii, kama kikugusacho hakikutii unajisi bali kikutokacho. Sikiza hiyo.
na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Na hiyo ndio sheria yenyewe hiyo. Tunaambiwa nguruwe anazo kwato pasuka kati. Lakini nguruwe hacheui.
Yeye ni najisi kwenu.
Yeye ni nini? Nguruwe ni najisi kwenu. Kama huyu nguruwe ni najisi, akikugusa inakuwaje? Endelea.
Msiile nyama yao
Jambo la kwanza ukakataza kule hiyo nyama,
wala
Na yule anasema kimuingiacho mtu hakimtii nini?
unajisi.
Lakini kimtokacho. Hii nguruwe ukila huwa kimekuingiaje kuingia?
Shaingia
Kwa hivyo akiwa ni najisi na wewe endelea.
una najisi. Msile nyama yao
Tulia, mbona nimekupa nafasi? Tulia.
wala msiguse, msiguse.
Naona ikiwa kikugusacho hakikutii unajisi, andiko nasema huyo
Najisi.
Endelea.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hachewi, yeye ni najisi kwenu.
Nguruwe ni najisi kwenu.
Msile nyama yao, wala msiiguse mizoga yao.
Kwanza usile nyama yake. Taka kumgusa ule nguruwe akiwa amekufa usiguse.
Hao ni najisi kwenu.
Hao wanyama hao ni najisi kwenu. Kama Mungu alikuwa anajua dhambi ni ndani ya moyo, huyu nguruwe anakataza asiguswe kwa nini? Kwa nini usimguse? Huku kumgusa kuna kosa gani?
Andiko limekauka, alifutiki.
Alifutiki, labda ufute hiyo. Sasa ile yako ambayo umetoa na hii na yote yako ndani ya Biblia, ina maana wewe ni ipi hujaielewa?
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Na bado niko hapa.
Jambo la kwanza, habari za Biblia.
Ndio.
Ili ufunuo wake uipate vizuri, ni uwe unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Asante. Wewe unaye Roho?
Ngoja ngoja ngoja.
Unaye Roho Mtakatifu?
Pole, nimenyamaza kukusikiza na wewe kuwa mvumilivu usikilize.
Ni swali tu nauliza. Just a question, my friend.
Shida ni kwamba mara nyingi mwapenda kuongea ninyi, lakini mwingine akiongea mwasikia kuungwa.
Nakuuliza.
Vumilieni wakati mnapojibiwa.
Nilikuwa nauliza swali.
Haya, tulia, swali umeuliza na endelea kujibu.
Lipi nimeuliza?
Iweke mahali na nikijibu, kama sikukujibu nirudishe pale.
Sawa, nimeuliza nini?
Haya, nyamaza sasa.
Unaona?
Jambo la kwanza ni ufahamu. Katika Biblia kuna maandiko yaliandikwa kabla Yesu kuzaliwa na kuna maandiko yaliandikwa baada ya Yesu kuzaliwa.
Asante.
Kwa hivyo ni historia zote zina mtazamo na zina neno la Mungu, lakini kwa wakati wake.
Safi.
Wakati wa Yesu na wakati wa Yoshua. Wakati wa Yoshua ni wakati wa kabla Yesu hajazaliwa, na wakati wa Yesu ni baada ya Yoshua na akina Musa kuzaliwa.
Sawa.
Kwa hiyo wakati wa Yesu ndio tunaona swali hili linakuja. Wakati wa Musa ndio wakati mliambiwa kwamba mvue viatu. Na wakati wa Yesu sasa Yesu anakuja analeta sheria zake.
Hakuna.
Kwa sababu gani? Sheria zote kuanzia Agano la Kale hata Agano Jipya inamlenga Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo ilikuwa wakati ule ni habari zake, lakini wakati wa Agano Jipya ni wakati wa Yesu mwenyewe, sio habari zake tena.
Unaonaje maneno ya